Clatous Chota Chama, fundi mwamba wa Lusaka.
Bako Chama pale Aruna Aka Chama Chama baba Clatous Chota Chama Wasal goal.
Naomba nizungumze machache kuhusiana na Baraka Mpenja. Huyu ni mtangazaji maarufu sana wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, lakini anawakilisha pale Azam. Amekuwa bora sana, amepata umaarufu mkubwa kutokana na kusimulia taarifa mbalimbali ama kusherehesha vizuri sana mitanange kadhaa ambayo inapigwa ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, pia CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Baraka Mpenja amepata umaarufu huo pia. Ameandika machache sana kuhusiana na Clatous Chama aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa mafanikio makubwa akifanya hivyo mara kadhaa. Baraka Mpenja ana simulizi nyingi sana, lakini baada ya kutangazwa kuondoka kwenda kule Berkane FC ya kule nchini Morocco, nikuambia machache sana, mchezaji huyo amepata deal na Mpenja mwenyewe amezungumza machache ili basi kumtia moyo na kumfariji mchezaji huyo wa klabu ya soka mpya kabisa kule Morocco.
Hadija, fanya haraka, leta hayo maji kwenye kitambaa.
Nikueleze tu machache kuhusiana na ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baraka Mpenja atamisi vitu vingi, atakumbuka mambo mengi sana kuhusiana na huyo mchezaji hodari, mchezaji ambaye alikuwa na udambu mwingi sana. Leo hii ameondoka, amekwenda kuungana na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga na wachezaji wengine kutoka katika bara la Afrika. Namzungumzia Tuisila Kisinda Chama, ameondoka Simba na makubaliano tayari yameshafikiwa. Simba kwa upande wao amethibitisha hilo kupitia kwa Ezekiel Kamwaga, huyu namzungumzia afisa habari wa klabu hiyo ya klabu ya Simba. Sasa bwana amethibitisha kwamba kuna wachezaji wengi kabisa bora ambao wanastahili kuchezea klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo amezungumzia kamati mbalimbali za sajili ziko makini kwa ajili ya kuchukua wachezaji bora. Kwa hivyo kuondoka kwa Chama hakutaleta athari kubwa, basi Simba itabaki ile ile, lakini pia kwa wachezaji wengine ambao ni replacement ama ambao wataziba nafasi za hao wachezaji. Sasa Baraka Mpenja, mtangazaji huyu pia ambaye amekuwa akimzungumzia mwamba wa Lusaka na amekuwa pia hodari wa kuwapa majina wachezaji wa kigeni ambao wanafanya vizuri na hata wale wa ndani katika soka letu, na wengi wamekuwa wakimpongeza kwa ushereheshaji huo, watu mbalimbali kwa kazi kubwa kabisa ambayo wanaifanya. Sasa ngoja nikwambie kile ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Namzungumzia Baraka Mpenja. Ameandika nini pia rafiki yangu? Naomba usikilize hii simulizi hapa fupi sana ili uone kile ambacho amekiandika Baraka mwana wa Mpenja. Jamaa anasema kwamba yeye anawakilisha katika jiji la Mbeya na anaifanya kazi yake vizuri na kwa weledi sana. Mpenja ameandika hivyo pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sikiliza alichokiandika, lakini pia atakwambia mashabiki ambacho pia wamekiandika. Mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wakimshabikia Clatous Chama. Ameandika hivi Mpenja: da, kwa heri rafiki yangu mkubwa, mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive, Find the Brain, Clatous Chama. Nitamisi kutangaza udambu wako mwamba, ulifanya nifurahie kazi yangu kila unapokuwa uwanjani. Asante kwa kila ulichotoa kwenye mpira wetu wa Tanzania. Naamini wanasimba hawakudai. Kila la heri katika majukumu yako mapya ndani ya klabu ya soka ya Berkane ya Morocco. Neno kwa mwamba wa Lusaka. Mpenja akaandika hivyo, lakini baada ya kuandika hivyo wakaanza kutoa taarifa mbalimbali sana ambazo ni kama comments baada ya hiyo taarifa ambayo imewasilishwa. Kuna mmoja kaandika hivi: Mo simuelewe kabisa nini hiki anakifanya Simba, key players wote anawauza, tajiri gani? Mo sio tajiri bwana. Jamaa kaandika hivyo, anaitwa Alfit Mo. Alavit kaandika hivyo sawa. Lakini Isaac kaandika hivi: sisi mioyo meupe, yani hata hatumdai Chama, yeye aende tu, lakini majirani wananuna. Kamaliza hivyo sawa eh? Kamaliza hivyo vizuri kabisa, amekwenda hiyo. Huyu kaandika hivyo kwenye kurasa huo katika yale maoni. Viongozi wa Simba sijawaelewa, sijajua kuwa wanataka kuishia hatua ya raundi ya pili CAF Champions League au vipi? Kaandika hivyo sawa eh? Na huyu mkali wao kaandika kwamba umelala yo, kamaliza hivyo pia. Hizi ni baadhi ya comments mbalimbali ambazo zimetolewa na baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, mashabiki pia wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chama kuondokana na klabu hiyo baada ya kupata deal bora kabisa zaidi Ya bilioni 1 imetumika kwa ajili ya usajili wa Chama. Kwa hivyo wanasimba, najua sasa hivi mtakuwa mnajiuliza mambo mengi sana, lakini hivyo ndivyo imekuwa na huu ndo taratibu ambao umefanyika, makubaliano ya pande zote mbili imefanyika hivyo, lakini sajili zinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Tunaamini msimu unaokuja utakuwa ni msimu wa moto, kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba wataendelea pale walipoishia, kwa maana ya kwamba hatua ya robo fainali msimu uliomalizika na huu msimu mpya itakuwa hivyo. Sawa bwana, Ijumaa kama hivyo tunakupa taarifa mbalimbali za kimichezo hapa HTM TV.